Ooh, yeah. Hallelujah.
JC.
Ooh, yeah. Hallelujah.
JC.
Injili ya Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 21 hadi 24. Naomba nisome ile Injili ya Yohana sura ya 4 ule mstari wa 21 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maneno haya. Yesu akamwambia, mama, umesadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika utangulizi wangu ambao nataka niweke sasa na wote wanaonifuatilia kwenye mtandao pamoja na kanisa kwa ujumla mahali hapa, katika somo la moyo wa ibada, nataka nilete utangulizi unaozungumzia kiini cha ibada, the essence of worship, kiini cha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 4, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 24, yako matukio kadhaa yaliyoainishwa, lakini moja ya tukio maalum sana ni tukio la mjadala wa mwanamke Msamaria pamoja na Yesu Kristo. Wakati Yesu anafika kwake, anamkuta yule mama akimwelezea namna ya yeye alivyo uzima, lakini yule mwanamke akiwa anatafsiri kauli ya Yesu kama kauli ya kibinadamu anayehitaji maji ya kawaida anywe ili aridhike. Na baada ya Yesu kuwa ameeleza jambo lile, yule mwanamke alianza kumwelezea Yesu namna ambavyo walikuwa wakiabudu maisha yao na mahala walipoabudia kwenye milima na Yerusalemu, ambao ndio ilikuwa sehemu ya ibada ya enzi ya mababu na mababu. Yesu alimsikiliza kwa makini sana yule mwanamke, na alipomaliza kumsikiliza alimjibu, alimweleza neno hili: ni kweli mnaendaga kuabudu na kwa wakati mnaojua ninyi, lakini hamjui mnachokiabudu. Ni lugha tata kidogo. Haimaanishi kwamba walikuwa hawaelewi wanayemwabudu, ila Yesu anamjibu, hamjui mnachokiabudu. Maana saa ndiyo hii, nayo imekuja, nayo ni saa ambayo ni sasa. Mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake hamtadumu katika ibada ya mazoea. Hamtadumu katika ibada tu ya kwenda kumwabudu Mungu, bali itapimwa ibada yenu kwenye uhalisia na kweli yake. Mwisho akasisitiza akasema hivi, maana Bwana anawatafuta waabuduo halisi. Kwa lugha nyepesi, anaposema Bwana anawatafuta waabuduo halisi, Ili wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba Mungu anazungumza na mwanamke Msamaria na ulimwengu wote. Anaueleza hivi, kila ambacho Mungu anakifuatilia ili kumwabudu ni moyo. Anaposema roho, kwa lugha zingine nyingi zinasema moyo, ijapo roho kuna mahala pengine inamaanisha pumzi, ila kwa lugha hii ya ibada anamaanisha moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiini cha ibada ni moyo. Unapoifuatilia Biblia inaeleza hata kwenye Zaburi 95 mstari wa 6 mpaka wa 11 na ile Yeremia 32 mstari wa 39 mpaka 41, anaeleza hivi: maana kile kinachomwabudu Mungu ni moyo. Moyo ukifarakana na Mungu, hata kama mwili utacheza staili za kutoa jasho, itakuwa kama ni refreshment, itakuwa kama ni burudani, maana kinachoabudu ni moyo kwanza. Swali la msingi halafu na majibu yake. Kwa nini Yesu hakuenda kwa Msamaria kutafuta akili zake, kutafuta mwili wake? Kwa nini Yesu aende kwa Msamaria kutafuta moyo wake? Bwana Yesu asifiwe. Sababu tano za Mungu kutafuta moyo wa mwanadamu. Sababu tano za Mungu kutafuta moyo wa mwanadamu. Sababu ya kwanza, Mungu anautafuta moyo wa mwanadamu kwa sababu moyo ndio husafiri kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawepo hapa umekaa na akili zako ziko hapa, lakini moyo ukasafiri mpaka Marekani na ukafanya jambo. Hujanielewa? Sababu ya kwanza ya Mungu kutafuta moyo wa mwanadamu kama kiini cha ibada. Sababu ya kwanza, moyo una tabia ya kusafiri kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawepo hapa umekaa, lakini moyo wako ukasafiri kwenda hadi kwa Mungu. Katika Ibrania 4 ule mstari wa 16, ukaenda hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwa kutafuta mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, moyo unaweza ukasafiri kwenda hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu kutafuta mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, kutafuta kujua mapenzi ya Mungu yaliyofichwa. Mfalme Daudi, Biblia inasema kwamba alitamani, aliwaza kitu kizuri sana cha kumjengea Mungu hekalu. Wakati anawaza alimshirikisha Nathan, akamwambia hivi, nataka kumjengea Mungu hekalu. Nathan alimwambiaje? Fanya kama moyo wako unavyojisikia, kwa sababu ni jambo jema kwa Mungu. Alipomaliza Nathan kujibu jambo lile, Mungu alimtokea Nathan akamwambia hivi, anachowaza huyu Daudi hakitoki kwangu, ijapo ni kizuri. Mwambie hivi, yeye asijenge hekalu. Kwa nini? Moyo wake umesafiri, nimeuona, umefika kwenye ikulu yangu. Nimetafuta namna ya kujulisha, nimeona wewe kama nabii nikujulishe. Anachowaza Daudi kufanya ni chema, ila hakitoki kwenye ikulu yangu kwa sasa, kitafanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo moyo wa Daudi ukajulishwa mapenzi ya Mungu yaliyofichwa. Kwa lugha nyepesi, akili inaweza ikawaza sana mpaka ikazimia. Kuna watu wanawaza mpaka wanapata pressure, lakini sipate majibu. Mwili unaweza ukajibidisha sana kujua mambo yaliyofichwa na usiyajue, lakini moyo ukiadhimia kufuatilia kwenda hadi kwenye ikulu ya Mungu kujua mapenzi ya Mungu yaliyofichwa, ni lazima utayajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mengi sana umetumia akili ya kawaida na umefika wakati umewaza mpaka umekosa majibu. Kwa nini? Akili inawaza vile inavyovijua, lakini moyo una nafasi ya kusafiri kwenda kutafuta majibu. Ndio maana moyo unaweza ukasafiri kwa njia ya ndoto. Kuna mtu anaota yuko sehemu fulani, anafanya vitu fulani, mpaka anacheka kwenye ndoto, mpaka anatabasamu, akiamka yuko pale pale. Maana yake moyo umerudia mwili. Aya, kuna mtu anaweza akasafiri kwa maono ya kifikra, akajaribu kufika wakati akawaza mpaka mbali sana, akasema ni nini, lakini kama moyo utahusika kwenye fikra zile, atashangaa ghafla anawaza, kumbe niko hapa. Moyo unaweza ukasafiri kwa njia ya fikra, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, na unaweza ukasafiri moyo kwa njia ya maombi kwenda kwenye ikulu ya Mungu na ukafika.
Unaposoma Ibrania sura ile ya 4 anasema na tukisogelea kiti cha neema na rehema. Katika tafsiri ya Biblia New Living Translation of Bible anasema hivi, na tukisogelee kiti cha enzi. Kwenye lugha ya Kiswahili enzi haimo. Lugha ya Kiingereza inasema na tukisogelee kiti cha enzi cha neema na rehema ili tueleze mambo yaliyotushinda. Anasema hivi, we can express our failures, ili tuelezee mambo yanayotushinda na tupate msaada. Kwa moyo unaweza ukasafiri na kufika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba kwa nini Mungu autafute moyo kama kini cha ibada? Kwa sababu moyo una tabia ya kusafiri kwenye ulimwengu wa roho. Sababu ya pili, kwa nini Mungu autafute moyo kama kini cha ibada? Mungu anautafuta moyo kwa sababu moyo ndio unafahamu masharti ya kibali cha ibada yake. Narudia tena, moyo unafahamu masharti ya kibali cha ibada yake. Kwa moyo usipotunza liturujia la ibada yake, utauleta mwili uje ushandalize, uje uluke ibadani, lakini ile ibada haitakuwa na hifadhi kwenye maisha yako ya umilele. Kila ibada uifanyayo imehifadhiwa, iwe ya sanamu, iwe ya haki. Ndio maana jitahidi sana kufuta taarifa zako mbaya kabla haujatoka duniani. Kwa hiyo hata ibada unayoifanya imehifadhiwa, ili baada ya maisha haya ukaonyeshwe kwenye teknolojia ya mbinguni. Kitabu cha Ufunuo kinasema, nimekuandika kwenye kitabu, nimekuelezea vizuri kabisa. Kwenye Ufunuo utaona kwamba kila ukifanyacho na hasa ibada imehifadhiwa. Ibada zote unazozifanya zimehifadhiwa. Na ndio maana unapozungumzia moyo kama kini cha ibada, ndicho kilichobeba liturujia ama masharti ya kibali cha ibada. Si wote wanaweza kuabudu ibada yao ikapokelewa, hapana. Maana kuna wengine wanaweza kuja kanisani kuabudu, wakaonekana wanaabudu, lakini mioyo yao imeshakwisha kufa. Mioyo yao ya ibada imeshakufa. Mtu unakuja ibadani wakati moyo wako ndani una mahasira, una ghadhabu, una chuki, una fitina, unauleta mwili kuja kurefresh, kuburudisha. Ndio maana kanisani sio mahala pa kuburudisha miili na akili, yale ni matokeo. Yaani purposely hatuji ibadani kuja kuburudisha akili wala mwili, yale ni matokeo. Matokeo inaweza ikatokea, lakini si lengo letu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo unaelewa kwamba kama mtu atakuja ibadani wakati hajamsamehe mwenzake, wakati amemkasirikia mtu fulani, wakati bado hajafanya toba, ataabudu, ataondoka, lakini ibada yake itakuwa kama sehemu ya mazoezi tu ya kukaa kwa muda mrefu, sehemu ya mazoezi tu ya kurukaruka na kucheza, kwa sababu tayari moyo umepoteza na kuvunja maadili ama masharti ya kibali cha ibada. Jambo la tatu, kwa nini Mungu autafute moyo kama kini cha ibada? Mungu anautafuta moyo kama kini cha ibada kwa sababu moyo ndio umepewa nafasi ya maamuzi ya dira ya maisha. Ndio maana Mungu anaufuatilia moyo. Kwa nini? Alichokiweka na kuufundisha moyo anakifuatilia. Kama moyo ukiamini maelekezo ya Mungu, unamwishia Mungu, unamwabudu Mungu, unamtumikia Mungu. Lakini moyo ukiasi yale maagizo na maelekezo ya Mungu, ule moyo utatumikia miungu, utaabudu miungu, lakini vile vile utakuwa moyo ambao hauna dira. Baada ya maisha haya ni kuelekea jehanamu. Kwa moyo wako umepewa nafasi ya maamuzi ya dira ya maisha. Unapoona dira ya maisha hauna, maana yake haujaulisha moyo. Moyo una tabia ya kulishwa. Unachojifunza kwenye Biblia unaulisha moyo.
Unapokuwa unaangalia movie kila mara, katuni kila mara, vitu kadhaa vya duniani kila mara, mpaka vinakaa kwenye akili, vinarudi moyoni, unaviamini mpaka unaamini principle za kwenye movie kwamba ukifanya hivi unapiga mtu mpaka anazimia. Yaani unaishi kwa principle za ile ya sultani movie. Yaani mpaka unaishi, kuna watu wanaangalia movie mpaka wanaishi kwenye kanuni za movie. Moyo unakula mpaka unaamini. Unaweza ukajifunza kwa watoto wadogo wanaoangalia movie sana. Utakaona kila mara kanafanya namna hii, kumbe kanacheza, kanaziishi zile principles za kwenye movie. Kwa unaona waziwazi kwamba moyo unalishwa. Kadri moyo unavyokula na kushiba, ndivyo moyo unavyokuwa na maamuzi. Maamuzi ambao moyo unalishwa unaweza ukasababisha kuandaa maisha ya mtu kwenda jehanamu, na unaweza ukaandaa kufanya maamuzi mtu kwenda kwenye uzima wa milele. Lakini mbali na maisha ya kiroho, moyo pia unaweza ukafanya maamuzi ya kuishi maisha ambayo wengine wakikutazama wanashangaa, wanasema ni kweli umesoma, ndio una PhD, akili umeapply kafeli, kama moyo huko hauko salama. Kuna watu wamesoma sana lakini elimu yao haijawasaidia pamoja na kuwa na mishahara mikubwa. Bwana Yesu atusaidie. Bado wanahitaji msaada wa mabadiliko ya moyo. Kwa namna hiyo ni lazima ujue kwamba Mungu anapoutazama moyo kama kini cha ibada, anaufuatilia kwa sababu amempa nafasi ya kufanya maamuzi ya dira ya maisha. Mshike mkono jirani yako, muulize, unaijua dira ya maisha yako? Pointi ya nne, Mungu anautafuta moyo kama kini cha ibada, the essence of worship, kwa sababu aliumba moyo ili umwabudu. Hiyo ni sababu ya nne. Aliumba moyo ili umwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri unielewe. Sikutaka neno hili kulizungumza, lakini naomba nieleze haraka haraka. Ninapotamka neno abudu, neno abudu limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni proskuneo, na kwa Kiebrania shaka, kwa Kiingereza prostrate, lenye maana ya nyenyekea, tukuza. Tatu, heshimu. Nne, kiri mbele za Mungu wako kwamba yeye ndiye mmoja mwenye mamlaka yote, one of the superior ones. Kwa hiyo Mungu aliumba moyo akaubebesha unyenyekevu. Anapokuja kufuatilia moyo kwenye ibada, anataka ukute unyenyekevu. Ndio maana shetani akiugeuza moyo huwa cha kwanza anaondoa unyenyekevu wa moyo. Kuna watu wanaonekana wapole sana kwenye miili yao, wapole sana kwenye vinywa vyao, lakini sauti zao ni zaidi ya radi. Kuna watu wanaonekana wapole sana kwenye miili yao, yaani mpaka mikono akiwa anaongea anaishika namna hii kwenye kitovu chake, ili ujue kwamba huyu mtu vipi. Lakini ukimkwaza, kile kinachofumuka mle ni zaidi ya simba anayepigania mnyama ambaye tayari ameshataka kumuua. Kwa hiyo unyenyekevu wa moyo ni kiini cha ibada. Ndiyo sababu ambayo Mungu anayofuatilia moyo. Unaposoma Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 28 mpaka 29 na 30, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo unyenyekevu wa moyo ni tabia inayofuatiliwa na Mungu kama sababu iliyomfanya Mungu aumbe moyo. Anapokuja duniani hafuatilii mwili wako huo, huo mwili ni ziada. Hafuatilii akili zako hizo, ndio maana akili zako ni ziada. Anafuatilia moyo kwa sababu ameumba ili umwabudu. Moyo ukifarakana na Mungu, hata kama akili zitafanya matengenezo mazuri kiasi gani, ni sifuri. Unaposoma Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 6 mpaka wa 9, anasema hivi, watu hawa Kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu bure. Bwana tuhurumie sana. Kuna watu wanapokuja ibadani wanaweza wakaonyesha miili yao ni mnyenyekevu sana kwa Bwana. Wanaweza kuonyesha akili zao wanavyozitengeneza ni kama vile ndoo zimebeba unyenyekevu, lakini mioyo yao imebeba misimamo. Kuna misimamo iko katika baadhi ya mioyo ya watu. Ndani ya moyo wako kama uko msimamo wa namna hii kama ambao nataka kutaja, kagua, hizo ni dalili za kuonyesha kwamba Mungu anautafuta moyo wako. Sio kwamba umwabudu, autengeneze kwanza ndipo umwabudu. Kuna Mungu kuutafuta moyo umwabudu, kuna Mungu kuutafuta moyo autengeneze kwanza ili umwabudu. Bwana Yesu atusaidie. Ukikuta moyoni mwako kuna misimamo ambayo ulionayo, moja msimamo, kuna mtu mmekwazana naye lakini imekosekana suluhu kwa sababu wote ni wababe. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuta hivi, wewe uliyekwazwa ni mbabe, aliyekukwaza ni mbabe. Ile misimamo inaonyesha kwamba ndani yako bado ile tabia ya unyenyekevu ambayo Mungu amekuumbia imetoka. Moyo ule Mungu hawezi kupokea ibada hadi ule moyo utengeneze. Ndio maana kuna watu ambao wameishi sio kwa mapatano. Yaani hivi kila mtu anajua ni ngangari, huyu ni mbabe, huyu ni mbabe. Amekosekana hata mmoja wa kushuka, aliye na moyo wa unyenyekevu, mwenye kutafakari faida za msamaha, anayesema hivi, kwa kuwa mimi nimekosea, lakini naiona faida mbele ya msamaha, ninaomba unisamehe. Wewe si ndio uliyekukwaza? Naomba unisamehe. Kwa nini? Naweza nikasubiri kwamba uniombe msamaha, kumbe mimi nikawa nimelitafakari kosa vile tofauti na vile ambavyo wewe umepokea na ambavyo wewe unafikiri. Si wote waliokukosea wana mpango wa kuomba msamaha. Kuna wengine wamekukosea hawana mpango wa kukuomba msamaha hata leo. Unajaribu kujionyesha sana kama umekwazwa, lakini hakuna hata mmoja anayekuelewa. Na wengine mpaka ukifika pale unakunja sura, unanuna mdomo. Umenuna sana mdomo, lakini hakuna hata mmoja anayekusamehe. Mwingine akifika pale anabadilika, anasema siku yangu imeharibika sana leo. Nimekutana na mtu mbaya sana kwenye maisha yangu. Hiyo haisaidii. Unawanufaisha ulionao kwenye gari, unawanufaisha ulionao pale, lakini hiyo haisaidii. Moyo wa ubabe sio moyo wa Mungu, sio moyo wa ibada ya Mungu, ni moyo wa ibada ya miungu. Misimamo mibaya sana. Kucheki misimamo. Kuna misimamo iko ndani yako. Unapoona mabadiliko hayaji, yanaathiriwa na misimamo ya ndani. Hujamwambia mtu yeyote, lakini moyo wako umebeba msimamo. Moja ya msimamo ni hiyo, hauamki kwa wakati kuja ibadani. Msimamo, haukubali kujishusha mmalize tatizo. Msimamo, wewe unajihesabia ni bora kuliko wote. Misimamo ile inaonyesha moyo wa ibada umeshaondoka. Mungu anautafuta moyo wako, sio kwamba umwabudu, hapana. Anautafuta kwanza utengeneze, ndipo auhitaji kwenye ibada. Kwa nini? Niliposema point inayosema kwamba moyo ndio unabeba masharti ya kibali cha ibada. Mungu hapokei ibada ya moyo uliougua ama moyo uliokufa. Hapokei. Narudia tena, Mungu hapokei ibada ya moyo uliougua. Nikisema kuugua simaanishi magonjwa ya moyo wa kawaida, simaanishi moyo huu wa damu na nyama, namaanisha moyo wa ndani uliobeba uungu na nafasi ya ibada. Simaanishi moyo unaosukuma damu kupeleka kwenye mifumo ya mwili, namaanisha moyo wa ndani wenye ushirika na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba usimame. Simama na rafiki yako, mshike mkono. Muulize swali, tunalishindaje roho la uchelewaji kanisani? Mshike mkono. Mshike mkono. Hebu naomba njoo naye madhabahuni, njoo naye madhabahuni, njoo naye madhabahuni. Mshike. Haya tu, sio haya tu. Unalishindaje ni roho la kuchelewa kanisani? Sogea, unaweza ukasogea kwa ajili ya wengine. Hili ni janga, dunia nzima wanapata shida sana. Jambo la kwanza, tumeongeza kiwango cha ufahamu kwamba Mungu anatafuta nini? Moyo. Jambo la msingi ni kwamba Hatuji ibadani kuja kuburudisha miili yetu na akili zetu. Hayo yanafanyika hata kwenye kumbi za starehe. Tunakuja ibadani kuja kumwabudu Mungu. Kama miili itaburudika ni matokeo. Ondoa misimamo ili Mungu akurejeshe matengenezo ya moyo wa ibada, ili auhitaji kwenye ibada. Sio kila moyo Mungu anahitaji mwabudu, hapana. Kuna mwingine anauhitaji autengeneze kwanza ndio auhitaji kwenye ibada. Wewe unaweza kufikiri kila moyo Mungu anauhitaji, hamna. Funika macho yako. Pata nafasi ya toba kwa ajili ya msimamo iliyoko ndani ya moyo wako. Unaweza ukatubu hata jirani yako wa nyuma mbele asisikie unachotubia, ila machozi yako yahubiri utukufu ya kwamba kwa machozi haya na kwa toba hii naamini kuwa natoka. Naamini kuwa natoka kwenye hali hii. Yatosha. Fanya toba misimamo yako yote. Hata kufanya maovu ni msimamo. Kwani hujui nini? Hujui nini kwamba kufanya yale ni vibaya, lakini kwa nini unafanya? Unafanya kwa sababu ni msimamo ulioko ndani ya moyo. Ondoa misimamo yote. Ifanyie toba misimamo yote. Funika macho yako. Fuatana nami kwa maombi haya. Sema, Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Naomba unisamehe kwa mapungufu yote yaliyo kwenye ibada. Unautafuta moyo ili ukuabudu, kwa sababu moyo ndio umebeba masharti ya kibali cha ibada. Kwa sababu moyo umeuumba ili ukuabudu. Kwa sababu moyo wewe Bwana ndio unaojulisha mapenzi yako na makusudi yaliyofichwa. Moyo, moyo, moyo ndio ulioupa neema ya kusafiri katika ulimwengu wa roho. Na ufanyia toba. Unisamehe Bwana na unipokee. Kuanzia leo nadai mabadiliko ya moyo ndani yangu. Utengeneze, uondolee misimamo yote iliyomo ndani, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tulia, funika tu macho yako. Mungu anazungumza na moyo wako. Wacha nguvu zake zipite katikati yako, zipite kuondoa misimamo yote iliyoko ndani, misimamo ambayo imesababisha adui apate nafasi ya uharibifu ndani yako. Katika jina la Yesu, wacha nguvu za Mungu zipite katikati yako, zikiwa zimebeba uamsho na neema juu ya kumwabudu Bwana. Wacha nguvu za Bwana zipite katikati yako, ziende kuunguza kila sababu iliyozuia la ibada ya moyo wako. Kila nguvu za giza zilizomiliki moyo wako, zilizouzunguka na kuharibu na kupofusha, zinatoka, zinayeyuka, zinaachia nguvu ya uamsho wa Roho Mtakatifu katika ibada, inaingia ndani kwa ajili ya utukufu mkuu uliobeba kila la heri ndani. Asante Mungu kwa ajili ya moyo huu. Matengenezo haya Bwana yanafanyika kwa utukufu wa jina lako. Nguvu zako Bwana zinapita, nguvu zako Bwana zinapita, nguvu zako Bwana zinapita, nguvu zako Bwana zinapita. Damu ya Yesu inapita, inapita, inasafisha kila uchafu, kila misimamo iliyoko ndani ya moyo inatoka, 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 inatoka. Kila misimamo ya kutokusamehe, kila misimamo ya kiburi, kila misimamo ya uharibifu, kila misimamo ya mateso, kila misimamo iliyo mtego kwa shetani kwa ajili yako ili akukamate, inatoka. Hiyo misimamo inatoka, hiyo misimamo inatoka, na magonjwa yanatoka, na mauti inatoka, na uchawi unatoka, na majini yanatoka, na nguvu za giza zinatoka kwa jina la Yesu. Kila mbegu inayohatarisha, inayoshambulia moyo wa ibada inauawa, inatoka, inatoka.